Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Bible Study vinaletwa na kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili, na Alhamis ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa na kipindi maalum, kipindi cha maswali na majibu, na kipindi hichi huwa kinachukua muda wa dakika 90 na kinaanza saa 1 mpaka saa 2:30 usiku kwa masaa ya Dallas, Texas. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunaweza kuunganishwa na kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao na kutumia lugha yetu pendwa, lugha ya Kiswahili. Basi bila kupoteza muda, leo ikiwa ni Alhamisi nyingine, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe utaratibu wetu wa vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wa siku ya leo. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Prisca Mungai Mshana. Kwenye dawati tunasema welcome back katika mapumziko yako much needed yaliyopita. Tumefarijika sana kusikia sauti yako na nichukue nafasi kuwakaribisha basi wote wengine ambao tumeweza kuingia kwa wakati, ikiwa ni tarehe 15 ya Januari mwaka 2026, wiki ya tatu hii katika zile 53 Mungu tunamtegemea kwa mwaka huu. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kukutana tena pamoja katika kipindi chetu Bible Study kinachojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja kwa lugha ya Kiswahili kama kusema Dada Prisca, makao makuu yakiwa pale Dallas, Texas. Kanisa lipo ulipo wewe kimtandao. Naam, wiki jana, wiki mbili zilizopita, tulikuwa na kipindi tunasema kipindi cha kwanza, lakini kwa kipindi kile cha kupata maono ya huduma zetu za Umoja International Outreach kwa mwaka huu 2026. Kwa hiyo kidawati tunasema kwamba ilikuwa ni kipindi number 1. Leo ni kipindi cha pili, lakini katika kalenda yetu itakuwa ni somo la kwanza kufundishwa kwa mwaka huu wa 2026 katika dawati letu la Umoja Bible Study, na hili ni moja kati ya masomo ambayo mliomba yafundishwe. Tunashukuru Mungu kwamba aliweza kupatikana mwalimu na amepata nafasi na amejiandaa, yuko tayari katika kutufundisha. Na utasema somo hilo lilikuwa somo gani? Kama flyer ambayo umeweza kuiona linasema kunena kwa lugha, tofauti ya kunena kwa lugha na kujazwa na Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha versus kujazwa na Roho Mtakatifu. Je, ni kitu kimoja ama sio? Je, unaweza kupata kimoja usipate kingine? Je, inawezekana ukakosa kimoja na kingine kisifanyike kwa sababu kile kingine haujakipata? Ama haijalishi, unaweza ukapata chochote na mambo yakawa sawa. Tutajifunza katika wiki hizi mbili, na tunamshukuru Mungu sana ameweza kumwandaa mtumishi wa Mungu Mchungaji Elia Mwakatumbula kutoka hapa Dallas, Texas, atatufundisha. Na kwa sisi wana Umoja, hilo jina tumesha kulisikia, tumepata nafasi ya kuwa naye, lakini kwenye dawati kwa mwaka jana hatukuweza kupata nafasi ya kuwa naye. Tumshukuru Mungu kwa mwaka 26 tumeweza kuanza naye kwa mwalimu wa kwanza kabisa, somo la kwanza kama nilivyosema. Mmemsikia mara nyingi tu akifundisha katika huduma zetu nyingine, hususan ile ya prayer line ambayo anakuwa kila wiki anakuwa hewani, na kuna siku vile anakuwa Jumapili akiongoza huduma zetu pale. Lakini katika dawati la Bible Study tunamtambua na tunamheshimu sana na tunamshukuru sana Mungu aweze kumwandaa kuweza kuwa pamoja nasi. Kwa sababu mwaka jana hatukuweza kumsikia, basi niwakumbusheni kidogo kuhusu mchungaji wetu Mchungaji Elia Mwakatumbula. Kwa wale nyumbani Tanzania waliweza kupata huduma zake kipindi hicho kule Tegeta Salasala, huduma inaitwa Mlima wa Baraka, iko Afrikana pale kanisa la Pentekoste ambalo lilikuwa linaongozwa na Bishop Munga kipindi hicho 2015, 16, 17 maeneo yale. And then alipakwa mafuta ya kuwa mchungaji mwaka 2018 katika kanisa lile la Pentekoste kama nilivyosema, Mlima Baraka liko pale Tegeta Salasala Afrikana, watu wa pale mtakuwa mnalifahamu. Kabla kuwa pale alikuwa EAGT, mnasema Evangelical Assemblies of God, pale Sinza Makaburini, chini uangalizi wa mtumishi wa Mungu Mchungaji Mwanjala ambaye kwa sasa ametanguliwa kwa Bwana. Alikuwa kama mwinjilisti pale na vile alikuwa kiongozi wa huduma ya vijana kuanzia 2009 mpaka 15, wakati yeye mwenyewe na maliza mashule na kitu kama hicho. Alikuja kwa mara ya kwanza Marekani ku Dallas 2018 Oktoba, akarudi and then akarudi tena 2022 kuja kusoma Na tunamshukuru Mungu kwamba amefanikiwa katika hicho kwa sababu ameweza kuhitimu Bible School ile inaitwa CFNI, ni Christ for Nation Institute ambayo iko hapa Dallas, ambao mnafahamu kaa Dallas hapa Texas. Mwaka ule jana 2025 mlibahatika kumuona akiwa amevaa gauni, ikiwezekana mara ya mwisho kumuona amevaa gauni kwa sababu mtoto wa kiume, lakini za graduation anazivaa. Anaitwa mume wake na Monica, wakiwa na watoto wao wawili hapa Dallas, mmoja wa kiume, mmoja wa kike. Tunamshukuru sana Mungu kwa kweli, pamoja na huduma hizo alizokuwa nazo, anafundisha sehemu nyingi nyingi, anavyosema ni baba mwenye watoto wadogo, na bado anasoma na anafanya kazi, lakini at the same time anampenda Mungu wake na anamtumia Mungu kwa uaminifu kabisa kabisa. Na kwa siku ya leo basi atakuwa na decode hili somo la kunena kwa lugha versus kujazwa na Roho Mtakatifu. Namshukuru Mungu nishamuona hivi katika line kwa hivi sasa. Naamini wakati mkifanya hivi mlikuwa mnakaribisha wengine kwa kutumia flyer ama invitation kwamba kipindi kipo hewani. Na kwa hivi sasa basi nitamkaribisha kwa mara ya kwanza siku ya leo. Ataanza kutufungulia kwa sala jioni, and then ataingia moja kwa moja katika somo hili la kunena kwa lugha versus kujazwa na Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Ile Mwakatumbula, karibu tena katika kipindi chako hiki cha Umoja Church Bible Study. Kwa kweli tumekumisi sana, lakini tuko tayari kujifunza na kujifunza pamoja katika somo hili kubwa zuri la kusisimua ambalo lilikuwa limeombwa na wana Umoja Bible Study. Karibu mchungaji. Laini yako ipo katika mute, utabonyeza alama nyota nambari 6, star 6.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa amen, amen, amen. Karibu.
Amen, amen. Namshukuru sana Mungu, asante sana watumishi wa Mungu, viongozi wa huduma hii, dada Jessica Mshana pamoja na kaka Jerry. Mungu awabariki, awabariki sana kwa kipekee kwa nafasi hii njema ya kuweza kutumika na kujumuika pamoja nanyi. Asante kaka mkubwa Jerry kwa introduction nzuri na Mungu akubariki sana. Ningependa pia kuwashukuru wote ambao Mungu amewapa neema ya kujiunga katika huduma hii na wakati huu na hichi kipindi pendwa, kipindi kikubwa cha Bible Study ya Umoja. Ni kipindi ambacho siku zote ni kizuri, na pia ningependa sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu Dr. Absalom Nasua, mbeba maono wa huduma hizi. Mungu aendelee kukuza ili jambo jema ambalo Mungu ameliweka ndani yake endelee kukua na kugusa wengi. Na baada ya kusema hayo, ningependa pia kuweza kufungua kwa maombi ili Roho wa Mungu aweze kutuongoza katika uwezo wa kunena na kusikia pia na kuelewa. Nitenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru maana upo mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu ambaye leo ni nyakati na muda mwema ambao Mungu naenda kujifunza zaidi kuhusu wewe. Naomba maarifa na hekima yako ikae pamoja nasi wote, ukajifunue kwetu Jehova siku ya leo kwa jinsi tofauti, tukakujue katika upana mwingine mkubwa zaidi na ufahamu wetu ukaongezeke. Katika jina la Yesu. Mungu, hakuna anayejua, lakini wewe tu ndio unayetujulisha mambo yote tusiyoyajua. Naomba chukua nafasi yako ya mbele Mungu, katuongoze katika kipindi hiki, katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini na kushukuru. Amen and amen and amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen. Basi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Tuna somo moja zuri, kunena kwa lugha versus kujazwa na Roho Mtakatifu. Na naamini nimeelewa somo, na somo linajaribu kutaka kujua ya kwamba je, inawezekana mtu akajazwa Roho Mtakatifu na asiweze kunena kwa lugha? Je, kunena kwa lugha ni lazima kwa mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu? Lakini pia je, kama Mkristo huku kujazwa na Roho Mtakatifu au kunena kwa lugha, haya mambo yana umuhimu gani katika maisha ya Mkristo? Je, huwezi kuwa Mkristo bila kujazwa na Roho Mtakatifu au kunena kwa lugha? Je, hivi vyote vinachukua nafasi gani katika mwili wa Kristo na katika Mkristo kwa ujumla? Najua ni vitu ambavyo vimekuwa vina changamoto, ni vitu vikubwa viwili, vyote ni vikubwa sana. Kunena kwa lugha ni topic ambayo inahitaji ufafanuzi zaidi, kwa sababu imekuwa contradictory sana, kwa sababu ni kitu ambacho kinakuwa practiced, lakini kila sehemu kinakuwa practice tofauti na sehemu nyingine akiwi practice kabisa. Kwa pamekuwa na pana contradiction nyingi ya jinsi gani ya kuweza kufanyika na kutumika.
Lakini pia kujazwa kwa Roho Mtakatifu pia ni somo kubwa. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu tutaenda kujifunza, lakini jambo la kwanza ambalo ningetamani tuweze kujifunza siku ya leo, bila haraka, ningetamani tujifunze kwanza tumjue Roho Mtakatifu ni nani. Kabla tujaongelea kuhusu kujazwa na kunena kwa lugha, ningetamani kwanza tumjue Roho Mtakatifu ni nani. Tukisoma Mathayo 14 na ile sura 26, nitakuwa naenda mbio mbio na mistari siku ya leo. Naomba mtanivumilia. Yohana sura ya 14 na mstari wa 26. Mstari 26, Biblia Takatifu, Biblia inasema hivi. Sawa. Biblia inasema hivi: haya ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Anasema huyo Baba ambaye ni huyo ambaye ni msaidizi. Kwa jambo la kwanza ambalo tulijue, Roho Mtakatifu ni msaidizi. Hilo jambo la kwanza tulielewe, ya kwamba Roho Mtakatifu msaidizi maana yake nini? Maana anakusaidia wewe. Maana jukumu la kwanza la mwanadamu kwenda mbinguni, la kuishi maisha matakatifu, la kuweza kumjua Mungu, kufanya mambo mema ni la mwanadamu. Roho Mtakatifu yeye ni msaidizi, helper. Anakusaidia wewe kufika kwenye matazamio yako, mategemeo yako, mipango yako, yani chochote. Mungu hana uwezo wa kumlazimisha mwanadamu kufanya jambo lolote. Mwanadamu ndo kiumbe pekee duniani ambaye kapewa mamlaka ya kuchagua anachotaka kufanya. Kwa Roho Mtakatifu anakuja kukusaidia katika yale mambo matakatifu na mema ambayo utamruhusu. Kwa Roho Mtakatifu ni roho wa upole, anayejua utaratibu, havunji mipaka ya mtu, anaheshimu mipaka yake. Utakapomuinvolve atakuwa involved, utakapomuacha atakaa kimya. Kwa kwanza ni msaidizi, mbili ni mwalimu, anasema atatufundisha yote. Kwa Roho Mtakatifu pale unapomruhusu anachukua nafasi ya ualimu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaendeleza kile ambacho Yesu aliishia. Yesu alikuwa ni mwalimu. Kwa Roho Mtakatifu, jambo jingine la kumjua ni mwalimu. Kwa kama pana lebo ya kumlebo Roho Mtakatifu, ukimlebo kwa ualimu ni zuri. Anachotusaidia, anatusaidia kutupa knowledge, kutuongeza ufahamu wa kumjua Mungu zaidi, wa kuishinda dhambi, wa kuishinda matakatifu, anatufundisha. Na jambo la tatu walioliongea hapa, anasema ya kwamba atatukumbusha yote niliyowaambia. Sasa anaposema atawakumbusha yote aliyowaambia, tujue jambo moja katika ile Yohana 1:1 anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo huyu neno akaja ulimwenguni, akavaa mwili, akafanyika huko katikati yetu. Kwa hiyo huyu neno pasipo yeye kufanyika lolote, ambaye ni Yesu Kristo, na ambaye kwenye ile Yohana 17 anasema ya kwamba yote ulionipa nimewaambia. Kwa Yesu ni neno. Kwa huyu anasema nitakuja kuwakumbusha. Kwa hiyo yeye anachukua nafasi tena ya neno, anachukua nafasi ya uungu wa Mungu, maana neno ni Mungu. Anachotukumbusha, Yesu hakuja na miujiza duniani, bali Yesu alikuja na neno. Anasema ninayoyaongea si kwa mapenzi yangu, bali yeye anasikia kwa Baba. Sasa tutaenda kusoma Wakorintho. Hapa natamani tumjue, tunaweza kwanza kumjua Roho Mtakatifu, na tumemjua kwa hatua tatu: moja, msaidizi; mbili, mwalimu; lakini tatu, tumemjua kama Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu tumeweza kumjua kama ni neno. Maanake anasema atatuambia yote ambayo Yesu atatukumbusha yote ambayo Yesu alituambia. Lakini jambo la nne kumjua Roho Mtakatifu, anasema katika Wakorintho 13:14, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
Kwa ni msaidizi, ni mwalimu, ni neno. Lakini pia Roho Mtakatifu ni mshirika. Yaani Roho Mtakatifu ndiye ambaye ana pull things together. Ushirika kati yetu wenyewe kwa wenyewe unaunganishwa na Roho. Roho ndiye anayeunganisha ushirika wa mwili wa Kristo. Roho ndiye ambaye anaunganisha ushirika wa mwili wa Kristo na Kristo mwenyewe kama kichwa. Lakini pia Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatuunganisha sisi na Baba. Anasema anatuombea kwa kuugua mbele za Baba. Pia Roho Mtakatifu anatuunganisha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia ni kiunganishi au ni ushirika unaotuunganisha wote. Lakini tukienda kusoma Matendo ya Mitume sura ya 5 na mstari wa 3 na wa 4, tutapata tena pale kujua kwamba Roho Mtakatifu na Mungu ni kitu kimoja. Biblia inasema katika ule mstari wa 3 na wa 4, wa 3 naambia sasa hivi, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Pale mwanzo anasema hivi, kwa nini ulimdanganya Roho Mtakatifu? Anasema hapa, anasema kwamba kumwambia uongo mwanadamu bali Mungu. So anaonyesha kwamba Roho Mtakatifu na Mungu ni kitu kimoja. They are all the same people. Huu ni utatu mkamilifu wa Mungu acting as one. Kwa pia ukitaka kumjua Roho Mtakatifu huwezi kumtenganisha na Mungu. He is God in spirit form. Kwa Roho Mtakatifu pia ni Mungu. Anafanya kazi tofauti na Mungu Baba anazozifanya, lakini huwezi kumtenganisha kwa sababu naye amebeba neno kama ambavyo Kristo amebeba neno, na neno lilikuwepo kuanzia mwanzo, na asili ya Mungu ni Alfa na Omega. Na unaona hata Roho Mtakatifu kuanzia mwanzo inasema hapo mwanzo katika uumbaji Roho wa Mungu alikuwa juu ya vilindi vya uso vya maji. Hata huko mwanzo wa yote tunaona Roho wa Mungu alikuwepo katika uso wa vilindi vya maji. Kwa hiyo tutaweza kujifunza hapa kipekee ya kwamba ni msaidizi, ni mwalimu, ni neno, ni mshirika, lakini pia au ni mshirikishi, lakini pia ni Mungu mwenyewe katika form of spirit. Lakini pia tukisoma Wathesalonike wa 5, kitabu cha Wathesalonike sura ya 5 na mstari wa 19, Biblia inasema kwamba Wathesalonike wa kwanza 5:19, Biblia inasema hivi, anasema hivi ya kwamba shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe roho. Msimzimishe roho. Kwa maana nyingine pia roho ni, don't quench the spirit. Roho pia ni nafsi ambayo ina nafasi kama vile mtu somehow, yaani kiasi ya kwamba roho unaweza ukamhuzunisha, unaweza ukaumiza, ana hisia ambazo hafurahishwi nazo, na ndio maana wanasema dhambi zote utasamehewa, ila sio kumkufuru Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu kwanza ana upendo, ana huruma, mnyenyekevu. Yaani unyenyekevu wa Roho Mtakatifu ni kwamba ni ngumu kumwona Mungu Baba. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, huwezi kuniona ukaishi. You know, mimi siwezi kukaa katikati ya wanadamu, si rahisi. Kuna kipindi sanduku la agano lilitaka kuanguka, mtu akalishika tu mkono hivi akafa immediately. Mungu Baba hawezi kukaa katikati yetu, lakini Roho Mtakatifu ni mnyenyekevu kiasi ya kwamba anaweza akashuka akaishi na mwanadamu wa aina yoyote ile. So ni personal, ana nafasi ya kama utu au unafasi kama Sijui nielezeaje, nashindwa kutumia lugha nzuri, lakini pana upasonate wa Roho Mtakatifu, maana ana nafasi zote za hisia, za kupenda, za huruma, unyenyekevu, utiifu, yani ana vile vyote. Ndio maana akija navyo anakuja na full package, maana viko ndani yake. Ana maamuzi yake pia, ndio maana anaenda kwa Baba anatuombea, kwa sababu ana maamuzi yake ambayo anatamani yaendelee. Ana vitu ambavyo viko ndani yetu. Huyu ni Roho Mtakatifu, roho wa empowerment. Sasa kwa kiasi kidogo nahisi tumeelewa nini au nani ni Roho Mtakatifu. Sasa ningependa niingie kwenye upande wa kujazwa na Roho Mtakatifu kwanza. Na upande wa kujazwa kwa Roho Mtakatifu ni kipengele kirefu. Na swala kwanza ambalo linaulizwa, je, mtu anajazwaje na Roho Mtakatifu? Mtu anampataje Roho Mtakatifu? Inakuwaje mtu anakuwa na Roho Mtakatifu na huyu mwingine hana? Ni very complicated level, lakini kuna level tatu za mtu kuingizwa na Roho Mtakatifu. Swala la kujazwa ni lingine, maanake kujazwa kuwa full, na swala la Roho Mtakatifu kuwa ndani mwako ni jambo jingine. Na swala la mwanadamu kuwa na Roho wa Mungu pia ni jambo jingine. Kwa tutajitahidi kuweza kuchambua haya yote taratibu as muda unavyoenda, na naamini tutaweza kujua njia mbalimbali za mwanadamu kujazwa na Roho wa Mungu. Lakini njia ya kwanza na ya pekee ya mwanadamu, sio ya pekee of course, njia ya kwanza kubwa, iko nyingine ambayo tutasoma, ni njia ya neno. Mwanadamu hujazwa na Roho Mtakatifu kwa njia ya neno. Timotheo wa pili ile sura ya 3 na mstari wa 16, Biblia inasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki. Anasema hivi, kila neno la Mungu, maandiko matakatifu ambayo yaweza kuwa kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Kwa jambo la kwanza la kujua ni kwamba maandiko ya Mungu yana pumzi ya Mungu. Sasa lazima tujue kwamba hii pumzi ya Mungu ni nini kinachoipa maandiko nguvu ya kubadilisha. Ukasikia kitu kinawaka ndani ya moyo wako, ukasikia kwa mtu mwingine, mimi nilibadilishwa na neno la Mungu. Yaani nilisoma tu Biblia siku moja, nikaona neno linaanza kusema tu kwa neno kusitasita, kwa kujuta, kwa mateso, likaanza kunichoma, nikaanza kulia tu machozi, nikaanza kutubu. Kuna watu ambao unashangaa tu mtu anaongea na kabla, rudi kwa Yesu, Yesu anakupenda, umetenda dhambi, mtenda dhambi akaanza tu kulia, anza kutubu. Is not easy, kwa sababu lile neno limebeba pumzi ya Mungu. So lazima tujue hii pumzi ya Mungu ni nini na kuna nafasi gani ya Roho Mtakatifu katika pumzi ya Mungu. Anasema kila neno, kwa maana hiyo haya maneno yote yanabeba pumzi ya Mungu. Tukisoma kitabu cha Petro wa kwanza na ile sura ya kwanza mstari wa 19, Biblia inasema hivi katika mstari wa, nitaanza na mstari wa 18. Nanyi mfahamu Petro, nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha, kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani, kama mwana kondoo asiye na ila, asiye na mawaya, yani Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu, akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Mkiisha kujitakasa roho zenu na kutii kweli, na Tia kweli upendeleo, sorry, upendano kwa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo. Kwa hapa anasema vizuri kabisa ya kwamba tumeweza kuamini kupitia Kristo Yesu. Kuamini kwetu sisi, kitendo kile cha kuamini, hatukupokea imani kupitia vitu viharibikavyo, bali imani yetu ilikuja kwa kusikiliza au kwa kumwamini Kristo, ambaye huyu Kristo ni neno. Na tukisoma Warumi 10:17, natamani niende haraka kwa sababu ya muda. Warumi 10:17, Biblia inasema hivi. Warumi 10:17, Biblia inasema hivi ya kwamba lakini si wote waliotii ile habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo hapa naongelea kwamba imani, kujiita tu Mkristo, kuamini tu, chanzo chake ni kusikia, na kusikia neno la Mungu, ambalo hili neno la Mungu ni pumzi ya uzima. Kwa maana hiyo chanzo cha mtu yoyote yule kuweza kuokoka, kuweza kuamini, kuweza kuwa Mkristo, kuweza kufanya chochote kile, kilianza kwa kuamini neno, ambalo hili neno ni pumzi ya Mungu. Na kama tulivyosema hapo nyuma ya kwamba Roho Mtakatifu ni neno pia. Roho Mtakatifu amekaa katika neno na yeye ndiye pumzi ya hili neno. Kwa maana hiyo kile kitendo cha wewe kuamini, tayari pale umeshampokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaanza hii sehemu ya pili. Nitaongea sehemu ya kwanza alivyoingia Roho Mtakatifu katika maisha ya mwanadamu, lakini sehemu ya pili ambayo Roho Mtakatifu anaingia katika maisha ya mwanadamu ni kwa njia kubwa ya kuweza kusikia na kuamini. Wewe sio rahisi tu kuliamini. Kuna vitu vingapi hujaviamini duniani? Unadhani ni rahisi kuamini ya kwamba dunia iliumbwa kwa maneno kutamkwa? Unadhani rahisi kuamini ya kwamba kuna mtu alikuwa na miaka 100 akazaa mtoto anaitwa Isaka na mwanamke alikuwa na miaka 90? Unadhani rahisi tu kuamini ya kwamba kuna kipindi dunia ilijaa maji, hata mtu mmoja akatengeneza boti yake akapona, na baada ya yeye kupona ndipo? Listen, haya maneno yote yamevuviwa, yana pumzi ya Mungu. Ndio maana mwanadamu anapata uwezo wa kuamini. Si jambo rahisi hata kubadilisha imani ya mtu, lakini ni kwa sababu haya maneno yamepuliziwa pumzi ya Mungu. Kunapoongelea kuhusu kujazwa na Roho Mtakatifu, wewe tu ukishamwamini Kristo tayari Roho wa Mungu yuko ndani mwako. Neno la Mungu likijaa kwa wingi. Sasa neno hili likae kwa wingi ndani yenu, kwa sababu neno linabeba nafasi kubwa sana ya Roho Mtakatifu. Hakuna neno katika maandiko haya ambayo haijabeba pumzi ya Mungu. Tukiende na ukisoma Waebrania 11:6, pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Manake pasipo neno, pasipo kumwamini Mungu, haiwezekani kwa mwanadamu kuweza kumpendeza Mungu. Unaenda kusoma wa kitabu cha Yohana 20:20. Yohana sura 20 na mstari wa 20. Biblia inasema hivi, nitaanza 19. Nitaanza 20. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Hii ni Yohana. Hii nasoma vitabu, nasoma neno Yohana 20:20 mpaka hapo 23, anasema Yesu akawavuvia Roho Mtakatifu. Akaambia, kama mimi nilivyotumwa mimi nawatuma ninyi. Hata Roho tena akawavuvia. Sasa kwenye hii Yohana hapa ni Yesu amewatokea akaonyesha alama za misumari. Roho Mtakatifu bado hajashuka ulimwenguni. Roho Mtakatifu bado hajashuka siku ya Pentekosto kama ndio iongeleaga.
Bado hapa walikuwepo kwenye meeting, wamekaa pamoja. Yesu alishafariki, anashuka kuonyesha niko hai, lakini Yesu pia sasa hivi akawavuvia Roho Mtakatifu, akawavuvia Roho Mtakatifu wa watu, akawaambia maneno ya amani pamoja na nyinyi, na mimi nawatuma nyinyi nilivyowatuma. Lakini pia hapa Biblia anaambia msiondoke hapa mpaka pale mtapovikwa nguvu. Kuna kuja kujifunza ya kwamba Roho Mtakatifu alianza kufunction ulimwenguni hata kabla ya siku ya Pentekoste kutokea, hata kabla ya watu kunena kwa lugha, hata kabla ya mambo mengi kufanyika. Roho Mtakatifu alikuwa tayari anafanya kazi ulimwenguni, lakini sio kwa asilimia au kwa uwezo ule ambao anaufanya sasa hivi, na nitaelezea hapo mbeleni kwa nini. Tukisoma Mathayo 16:17, kitabu cha Mathayo na ile sura ya 16 na mstari wa 17, Biblia inasema hivi, nitaanza 16. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Yona wanaulizwa wanafunzi wote ya kwamba mimi ni nani? Anasema kwanza watu wanasema mimi kuwa ni nani? Watu ambao walikuwa wanatembea naye wanaona miujiza, wanaona nini, wakashindwa kumfunua Yesu ni nani. Wengine wakasema huyu ni Eliya, wengine wakasema huyu ni nabii ajaye, wengine wakasema si huyu ni Yohana Mbatizaji. Wakaongea kila namna yao, lakini mtu mmoja aitwaye Petro akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akasema sikia Petro, wewe hujafunuliwa na mwili na damu, hili jambo umefunuliwa na Baba yangu mwenyewe. Akimaanisha ya kwamba Baba, sio kwamba Petro alimuona Baba nini, maanake Roho wa Mungu alimfunulia Petro. Kipindi hiki ambacho Roho wa Mungu anamfunulia Petro kumjua Yesu ni nani, bado palikuwa hamna ujazo tunaoongelea sisi wa Roho Mtakatifu, ambao wengi tunasema ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Bado ujazo kuwepo, lakini kwa sababu Petro alikuwa anakaa na Yesu kila siku, anamsikiza Yesu kwa makini, na neno la Yesu lilikuwa ndani yake, alikuwa ana nafasi ya Roho Mtakatifu na kucommunicate na Roho Mtakatifu. Na ndio maana Petro alikuwa anaomba muda mwingine, ombeni msije mkaingia majaribuni. Kivipi kama tunaishi kwamba Roho Mtakatifu alijazwa, alishuka kwenye ile Matendo 2, huku huyu mtu anaendaje kwenye maombi? Anakaaje kwenye uhusiano na Mungu? Anawezaje? Na kuna muda Yesu akawapa mamlaka waende wakakemee pepo na majini na kila kitu, na wakafanya, wakasema tumeona mapepo yakianguka kama radi. Kwa hiyo tumeweza kuona ya kwamba Yesu hapa anaongea kipindi cha hapa cha nyuma ya kwamba Petro anaongea, anamfunua Yesu na akielezea ya kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu aliye hai, na Yesu anakiri ya kwamba hapa hujafunuliwa na akili yako ya kawaida, pana roho ndani yako iliyofunua haya mambo. Sasa nataka tuweze kujua ya kwamba Yesu, je, yeye ilikuwaje na alitembea na Roho Mtakatifu? Lakini naamini tumetengeneza base ya kwanza ya kujua kwamba Roho Mtakatifu njia yake moja kubwa ambayo aliingia duniani, aliingia kwa njia ya neno. Neno la Mungu ndio hatua ya kwanza ya Yesu, ya Roho Mtakatifu kuingia katika maisha ya watu, ambayo ndiyo pumzi ya uhai. Lakini pia ile breath of God, Eluha Elohim, there is something called Eluha Elohim katika Kiebrania wanasema breath of God, ndio hiyo ambayo ongea uvuvio. Hata pale Yesu aliposema kwamba akawavuvia, Biblia ingeweza sasa na Yesu aka breathe. So hii kitu inaitwa breath of God, Eluha Elohim. Hii ndio Yesu ambaye alipuliza, ndio Mungu ambaye alipuliza kwa mwanadamu na mwanadamu akawa nafsi hai. Hii ndio pumzi ya kwanza ambayo alipulizia mwanadamu. Kwa kila mwanadamu ndani yake ana nafasi ya Roho wa Mungu. Mwanadamu alipodanganywa pale Eden, akala tunda, ndipo mwanadamu akajua mema na mabaya. Kwa baada ya mwanadamu kujua mema na mabaya, ndipo changamoto ya mwanadamu ikaanza. Lakini ndio maana kila mwanadamu yoyote yule hata awe sehemu yoyote ile, anajua kuua ni dhambi, kuiba ni dhambi. So kila jamii, jamii zote zilizotoka, ambazo hata kabla ya Mungu kuwepo, kabla ya Ukristo, kabla ya Uislamu, wote wanajua kwamba hiki ni kibaya na hiki ni kizuri. Na hata hao wazee wetu pia kuna muda alikuwa anakemeaga uchawi, akikamata mchawi anasema huyu mchawi anachomwa, anafukuzwa. Mabaya alikuwa anajulikana kwa sababu mwanadamu alikuwa na nafasi ya uungu ndani yake, na ndio maana kuna baadhi waamini kwamba huko mwishoni watu wa zamani watahukumiwa kwa dhamira zao, kwa sababu pana dhamira moja ya mwanadamu ambayo inajua mema hata iwaje, na hata mwanadamu akienda kufanya mabaya ataiua tu dhamira ya jema, lakini kila mwanadamu alizaliwa na dhamira ya wema. Kila mwanadamu alizaliwa na pumzi ya Mungu, na ndio maana kupitia hiyo bado Roho wa Mungu anaweza akakommunicate. Ndio maana neno linapokuja lina communicate na asili ya mwanadamu, ambayo asili ya mwanadamu ni uungu, Mungu aliyotuumba kwa mfano wake. Maana Roho Mtakatifu ni mfano wa Mungu na Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaanza kucommunicate na ile sehemu ya Mungu ndani yetu kupitia neno. Na ndio maana mwanadamu anajua kwamba nahitaji kutubu na nimekosea, haya nayoishi sio sahihi, na nahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa njia ya kwanza mwanadamu alipopata Roho wa Bwana ni pale alipoumbwa tu. Njia ya pili ni kwa kupitia neno. Neno la Bwana likamjia likisema, neno la Bwana likamjia, neno la Bwana likamjia. Ni kwa njia ya neno. Na hiyo ndo njia ambayo pia mtu anawezwa kujazwa Roho Mtakatifu kwa njia ya kwanza. Lakini tukiendelea kusoma kitabu cha Yohana 1:30, najua muda wangu unanikimbia sana na hata sijafika sasa hapo ningetamani kufika, lakini katika kitabu cha Yohana 1:30 Biblia inasema hivi. Sasa hapa nataka nimuongelee Yesu. Biblia inasema ya kwamba huyu ndiye aliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu, wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe katika Israeli, ndiyo maana mimi nilikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemuona Roho akishuka katika hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake, wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Anasema hivi sasa kuna kitu kinaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Anasema huyo ambaye Roho wa Mungu atashuka juu yake kama ua, huyo ndiye atabatiza watu kwa Roho Mtakatifu. Pale Mathayo anasema huyo atabatiza watu kwa Roho na moto. Kwa hiyo Yesu anakuja katika nafasi ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na kwa sababu ya muda nisingependa kuweza kuelezea sana, lakini tukisoma Yohana 4:1, Yohana 4:1 asema hivi: kwa hiyo Bwana alipofahamu, yes. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mfarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, walakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi wakaenda zake tena mpaka Galilaya, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Kwa ubatizo wa maji ambao alikuwa anaufanya Yohana Mbatizaji, Yesu alifanya zaidi kuliko yeye, kwa sababu Yesu alifundisha wanafunzi wake wote kubatiza kwa maji. Kwa maana hiyo ubatizo wa maji unaitwa ubatizo wa toba. Huo ndio ubatizo wa maji. Tena sasa kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hata Yesu naye ilibidi atimize kweli yote. Biblia inasema Yesu hakujua dhambi, lakini ilibidi atimize haki yote, na haki hiyo ilikuwepo kwa sababu yeye amevaa mwili wa mwanadamu, ilikuwa lazima abatizwe kwa maji.
Japo hakuwahi kuijua dhambi na Roho wa Mungu akamshukia, lakini huyu Yesu yeye wajibu wake anasema atafanya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa maana hiyo, miaka yote hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu ulikuwa haupo mpaka Yesu anapokuja ulimwenguni. Yeye ndo pekee ambaye alikuwa anaweza kuwabatiza watu kwa Roho, kwa sababu all this time Roho alikuwa anashuka tu for certain situation, katika mazingira fulani, kupitia hatua hizi na zile, alikuwa yuko permanently. Unapoongelea ubatizo wa Roho, maana yake mtu unapozama, maana yake ule utu wako wa zamani umekufa, unaishi utu mpya. Maana yake alizama Eliya, anaamka mtu ambaye ana Roho wa Mungu, anaanza kuishi, sio Eliya, sema si mimi niishi, bali Kristo aishie ndani mwangu. Hiyo hatua ili tokee, lazima pawepo na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Maana yake unapozama, unazamisha utu wako wa kale na unakuza utu wako mpya. Na ndio maana mtu anaweza akauliza ya kwamba sasa kwa nini mtu anabatizwa kwa Roho Mtakatifu lakini bado anatenda dhambi, bado anafanya hivi? Nimeelezea hapo mwanzo ya kwamba usimzimishe Roho Mtakatifu. Kuna muda sisi wenyewe tumwekea Roho Mtakatifu vikwazo, mipango, uzuizi. Na Roho Mtakatifu ni roho ya utulivu na ya heshima. Ukimpa nafasi yote ya mwili wako, wa maisha yako, atafanya kwa nafasi yote ya maisha yako. Ndio maana ninashangaa leo watu wataka kuseparate maisha yao ya kihuduma na maisha ya kawaida, ya kwamba hizi ni biashara zangu tu, haya ni maisha yangu ya kiroho. Mtu ambaye amezama hana maisha ya tofauti, hana maisha ya kazini, hana maisha ya nyumbani, hana maisha ya mume, hana maisha ya ndoa. Maisha yake yote yamejazwa na yanaongozwa na Roho Mtakatifu. There is no separation ya mtu ambaye kabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Sema tunamkwenchi Roho wa Mungu, tunaweka vizuizi katika maeneo fulani ya kwamba nikiingia kanisani ndo nitakuwa ye. Nikitoka nje ni mtu mwingine, nijibishe, tutapambana, ngumi tutakunja, mkono utapigwa. Tunaanza kuweka tofauti, lakini Roho Mtakatifu ni roho mpole. Ndio maana huku kabla watu na Mungu anasapoti uweni wote, piga upanga, lakini huku Yesu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu, ambaye kabatiza, ni mbatizaji ambaye kabatiza Roho Mtakatifu, anasema mtu akupiga shavu la huku mgeuzie na la huku. Hiyo ndo kweli yote, hilo ndo neno kamili la Mungu. Na ndio maana hapo ndipo pana misingi kamili ya imani kupitia Kristo Yesu. Sasa mimi ndimi njia, kweli na uzima. Sasa ninavyoendelea, natamani pia niweze kugusia pana mambo mengi ya msingi sana kujifunza, na msingi tamani tuweze kuyaruka. Lakini Yesu pia katika ile Luka 4:18 anasema hivi, kwa maana umekuwa katika Yohana Luka 4:18 anasema pale ya kwamba Roho wa Mungu yu juu yangu, amenipaka mafuta kwa ubiri maskini habari njema. Na kuja kugundua kwamba hata Yesu mwenyewe utendaji wake wa kazi, japo alikuwa ni Mungu, Roho wa Mungu alikuwa anaongoza. Baada ya Roho wa Mungu kushuka siku kama hua, Biblia hivi, na Roho wa Mungu akamuongoza Yesu katika jangwa ili akafunge siku 40. Hata Yesu mwenyewe huduma yake iliongozwa na Roho Mtakatifu. Na kitu ambacho tukijue na huko mbele tutaweza kuelewa mambo matatu ambayo yanatokea kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Moja, Roho Mtakatifu atoka kwa Mungu Baba juu mbinguni. Jambo la pili, Roho Mtakatifu anaposhuka anakaa juu ya maisha yako, juu ya kila kitu ambacho kinakuhusu wewe, anakuwa kiongozi wa maisha yako. Kwa Yesu anasema hivi, Roho wa Mungu juu yangu amenipaka mafuta kuhubiri habari njema, kutangaza mwaka wa ushindi, kuwekea mikono juu ya vipofu na wakapata wakaona. Si ni vitu vingi anavyoongea pale. Kwa maana unakuja kugundua ya kwamba Roho wa Mungu ndiye aliyemwezesha Yesu kufanya mambo yote makubwa. Haimaanishi ya kwamba huko nyuma Yesu alikuwa na Roho wa Mungu. Yesu aliingia kwenye sinagogi akachallenge makuhani, akajadili nao, akaambia wazazi wake, hukujua kwamba inipasa kuwepo nyumbani mwa Mungu. Lakini pale alipojazwa ndipo alipoanza kufanya kazi. Pana ofisi ya Roho Mtakatifu. Sasa pana ofisi ya Roho Mtakatifu ambayo hii ofisi ilishuka pale baada ya Yesu kuondoka, asema hivi sasa ahadi. Kwa sababu ya muda nikitamani ishia hapo, lakini pana mambo mengi zaidi mazuri ambayo nataka kuendelea juu ya kujazwa sasa kwa Roho Mtakatifu na tofauti ya kunena na nini kunena. Lakini Tunachoongelea ujazo wa Pentekosto pale ni kwamba ofisi ya Roho Mtakatifu ilishuka duniani ikaanza kuishi katikati ya mwanadamu. The full capacity ya Roho Mtakatifu ikaanza kukaa duniani. Huo ndo unaoongelea ujazo wa Roho Mtakatifu. Anaulizwa Petro anauliza, je, nyinyi hamkujazwa? Natamani nisome hii kabla sijamaliza, natamani nisome hii maana itakuwa msingi pia wa neno letu tunapoanza wiki ijayo. Nasema hivi, ikiwa Apolo alikuwa Korintho, Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akaishi kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hatukusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu, wala kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuwawekea mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akajaa juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Kwa hiyo hapa aliwauliza kwamba jamani, mlipoamini, najua kitendo cha kwanza cha Roho kuingia ni kuamini, lakini je, mlijazwa na Roho Mtakatifu? Wakasema hizi habari sasa kuzisikia. Akaambia hapana, ule ubatizo wa maji, ubatizo wa Yohana, huo ni ubatizo wa toba, lakini kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mungu awabariki sana na asanteni sana, na ningetamani kuishia hapa, na baada ya hapo tutaendelea wiki ijayo kuweza kujifunza juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, kujazwa kwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Amen, amen and amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Elia Mwakatumbula kwa kutuanzia vizuri kabisa sehemu ya kwanza ya vipande viwili ya somo hili kubwa zuri la kusisimua la kunena kwa lugha versus kujazwa na Roho Mtakatifu. Tumeweza kupata mistari mingi ambayo imetengeneza foundation nzuri kabisa ya somo hili. Kama nilivyosema, ni somo dukuduku ambalo lilikuwa limeombwa na wana Umoja Bible Study iliweza kufundishwa kwa mwaka huu, na tumepata mwalimu, tumeanza sehemu ya kwanza vizuri kabisa. Mungu aendelee kukubariki wewe pamoja na huduma yako hapa Dallas.
Amen, amen, amen.
Na kama ilivyo Amen.
Asante sana.
Na kama ilivyo kawaida ya kipindi chetu, huwa tunapata nafasi ya kutekenya bongo zetu. Tunaweza kuwa tuna maswali, tunaweza kuuliza swali hivyo, ama kuna kitu umekisikia kikakusisimua ama kikafunua kitu ukasema unataka kutoa ushuhuda. Katika kipindi hiki tunaita kuchangia. Kwa utapata nafasi ya aidha kuuliza swali ama kuchangia katika yale ambayo umeweza kuyasikia katika sehemu ya kwanza ya somo hili. Kumbuka basi laini yako ipo katika mute. Tizama simu yako sasa hivi, utabonyeza alama ya nyota nambari 6. Utafanya hivyo mara moja tu, yani *6, itakutoa katika mute, utakuwa hewani. Utajitambulisha kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then tutakupa nafasi ya dakika 2 mpaka 3 kuuliza swali. Atakayekuwa na jibu ama kuchangia kama ni swali atapata dakika 1 ya upendeleo kabla sijaenda kwa mwalimu. Karibuni tuingie katika sehemu ya maswali ya majibu pamoja na kuchangia. Alama nyota nambari 6, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mama yangu Mama Rita pale.
Asante, asante mtumishi wa Mungu Mjeri, na asante mtumishi wa Mungu ambaye ametufundisha about Roho Mtakatifu. Hiyo kitu ndio mimi nilitamani mpaka saa hii bado naitamani.
Naam.
Mara ya kwanza nilibatizwa kwa bendera ya kusema wanalibatiza na Roho Mtakatifu ile ambayo Yesu alibatiza naye. Nikakaa sikupata hiyo Roho Mtakatifu. Mara ya pili nikaingishwa katika maji mengi. Maji mengi unajua ya nyumbani unaenda kuingishwa katika bahari. Nikabatizwa hapo, sijapokea Roho Mtakatifu. Nikosa kuamini kwangu ama ni nini ambayo inaendelea kwangu? Mtumishi, niambie, mimi mwenyewe nimejisemea, sitaki kuongea mtu mwingine, ni yangu. Amen.
Amen, amen. Sana sana kwa swali lako zuri kabisa hilo.
Mweza swali nijaribisha kuparaphrase kwa niaba ya wengi ambao inawezekana kumsikia vizuri. Anasema kwamba alibatizwa zaidi ya mara moja, bado anakuwa na dukuduku ama shauku kwamba hii hali ya kubatizwa tena na tena ni kwamba anashindwa kumpokea Roho Mtakatifu ama kuna ugumu fulani. Kabla sijamkaribisha mwalimu wa siku ya leo, nikaribishe mtu mwingine katika kipindi. Tuko kama watu 50 katika kipindi. Alama nyota nambari 6. Unafikiri nini kinapotokea? Sio kwa Marita tu peke yake, but kwa mtu yote ambaye unaona kwamba kabatizwa tena, lakini bado kuna mwashawasha pale, inakuwa Roho Mtakatifu hajafika ama Roho Mtakatifu anamwambia hivyo sivyo, ama basi tu. Alama nyota nambari 6, karibu changia. Changamkia hapo. Unafikiri nini kinakuwa kinatokea pale mtu anapojisikia abatizwe tena na abatizwe tena? Ni Roho Mtakatifu ndo anayekutuma ukabatizwa kwa mara nyingine tena?
Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nimeona, amen. Nimemsikia Mchungaji Mangesho kwanza, then nikamsikia Bibi Favor atakuwa wa pili. Mchungaji Mangesho, karibu tuanze.
Asante sana. Mungu akubariki Kajeri na dawati zima la Bible Study. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya Mwalimu Elia kwa somo zuri kabisa, somo la wakati. Labda tu kwa kuchangia kidogo hapo ni kwamba wakati mwingine mtu unapobatizwa kwa mara ya kwanza, kwa Roho wa Mungu anakuwa tayari amekwisha kukujia, yuko juu yako. Kwa kuamua kubatizwa kwa mara ya pili, kwa ule wangu mimi naona tu kwamba labda hakuwa na uhakika na ule ubatizo wa kwanza. Labda wengine unakuta labda wanakuwa hawajapata mafundisho mazuri ya kubatizwa, wanapokuja kuyapata tena inakuwa ni kama ni ufunuo mpya, kwa hiyo wanaamua kubatizwa tena. Sasa hapo sijajua bado, maana kuna wengine unakuta wanabatizwa wanapokuwa watoto, alafu wakija kuwa wazima wanaamua kubatizwa tena, ili yeye binafsi awe na kumbukumbu katika mawazo yake. Lakini kwa mfano tuseme kama alibatizwa akiwa mtu mzima akaamua kubatizwa tena, na hisi ni ile ni kwa faida yake mwenyewe kucement au kushindilia zaidi kile anachokiamini katika nafsi yake au katika moyo wake. So nataka tu kuchangia hapo kidogo. Amen.
Amen. Sasa Mchungaji Mangesho kutuanzishia vizuri mdahalo huo, amesema kwamba walibatizwa ukiwa mtoto is one thing, lakini ukiwa mtu mzima ukabatizwa then ukabatizwa tena, inawezekana kuna kitu ambacho unajaribisha kukifata pale, kujiweka sawa kiroho. Kumbuka somo la siku ya leo ni kunena kwa lugha pamoja na kujazwa Roho Mtakatifu. Hili swali limekaa katika kujazwa Roho Mtakatifu. Bibi Favor pale Oregon, unasemaje?
Amina, ubarikiwe kwa ukaribisho huo. Pia abarikiwe mtumishi wa Mungu Mwakatumbula kwa somo zuri kabisa la kujazwa Roho Mtakatifu. Mimi siko mbali na mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesha. Najitolea mfano kwangu mimi. Mimi nilibatizwa nikiwa nafahamu, nikiwa mkubwa. Nilibatizwa Roman, nilibatizwa. Lakini nilipokuja nafikiri nilijua kweli. Nilipokuja kuijua kweli, Mungu akanifungua, nikaingia AJT pale kwa nani marehemu nani Bishop Clora. Nilipata mafundisho, basi nikaamua nibatizwe tena. Nilibatizwa manake sikuamini ule ubatizo ule wa kwanza, nikabatizwa mara ya pili. Ndio, lakini
Na ule Katoliki ambaye kikuingilia, ulikuwa Katoliki, ulikuwa mtoto ama ulikuwa unajielewa, unatembea na shuleni primary labda? Muda gani Katoliki ulikuwa?
nilijielewa kwa sababu nilisoma vyote, nikipa imara vyote nilikuwa naelewa.
Okay. Kwa hivyo hizi batizo zote mbili ulibatizwa ukiwa mtu mzima. Sasa ile nafikiri tunaenda pazuri.
Nikiwa mtu mzima, lakini sikuamini. Ile sikuamini, nikaenda nilipoingia hapo Pentecost nikabatizwa tena.
Kwa hivyo unafikiri ni kwamba Roho Mtakatifu alikuwa amesogea na wewe zaidi ulipofika katika umri ule wakati uko Pentekoste?
Kwa sababu pale Roma ni mimi nilikuwa sijui Biblia. Biblia kipindi hicho sio kama sasa hivi.
Kipindi hicho Biblia alikuwa anasoma padri tu, nilikuwa sijui kabisa kabisa, alikuwa kipindi hicho. Sasa hivi Mungu amewafungua. Kipindi hicho alikuwa padri ndo anasoma Biblia. Mimi nilivyookoka majirani wakaniona na Biblia, huogopi kushika Biblia, huogopi? Unaona?
Amen.
Kwa hiyo ndo mimi kilinifanya nibatizwe mara ya pili.
Amen. Kwa hivyo unalini kwenye sehemu ya kwamba ulijazwa na Roho Mtakatifu at the time ikatokea hivyo. Asante sana. Nafikiri naendana kama ulivyosema na
Tena nilivyobatizwa tu, ile kubatizwa moja kwa moja, nilitoka huko na nena kwa lugha, nimejazwa Roho Mtakatifu.
Asante sana. Haya, nikaribishe mtu mwingine mmoja kabla sienda kwa mwalimu. Kumbuka swali hapa, muuliza swali ana dukuduku kidogo, swala la kubatizwa zaidi ya mara moja. Ukiacha kubatizwa ukiwa mtoto, lakini ukiwa mtu mzima unabatizwa tena inakuwaje? Ni confidence ama ni swala la Roho Mtakatifu? Somo la leo ni kunena kwa lugha na kujazwa Roho Mtakatifu. Je, ni kujazwa kwa Roho Mtakatifu ndo kumekusukuma kubatizwa again ukiwa unajielewa ukiwa mtu mzima? Ile ya kwanza ubatizo labda uliona Roho Mtakatifu hakuwepo pale, ama basi tu katika kujitafuta, labda ni mafundisho. Kuna mtu mwenye wazo tofauti kidogo, ama anaweza katusogeza pazuri. Angalia simu yako wala manyota nambari 6 *6 kwa hewani. Karibu. Kwa nini unafikiri watu wanabatizwa tena kwa mara ya pili ama ya tatu ilhali ni watu wazima? Okay, takuja kwa mwalimu wa somo siku ya leo. Najua somo halikuwa katika ubatizo, lilikuwa katika kujazwa kwa Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kuna relation hapo, kuna kujazwa kwa Roho Mtakatifu basi wanatembea tembea. Kabla hujaja na kuna mtu line yake inamulika hapa, kabla hujafika hapo. Naona dada Messi kanyosha mkono. Karibu dada Messi kwa dakika kama 2.
Amina, amina. Asante kaka Jerry, Mungu akubariki. Asante mtumishi wa Mungu mchungaji kwa kutufundisha somo zuri kabisa. Kama alivyosema tangu awali alipoanza, hili somo kidogo lina ugumu kutokana na tunatoka madhehebu tofauti tofauti. Kwa uelewa wangu kwamba tunavyobatizwa tukiwa wadogo, wengi unakuta wamebatizwa kutokana na dini ambayo mzazi wako alikuwepo. Tumebatizwa wadogo, wengine Roman, wengine Lutheran, Anglican, nategemea ulikobatizwa. Ukija kubatizwa tena, mbatizo mkubwa, kama utataka kubatizwa tena, mara nyingi unakuwa labda umetoka, umeingia, naweza kusema kwamba umeingia kwenye Pentecost au umeingia kwenye non-denomination churches ambazo mara nyingi zinaamini sana ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa hapo ndio mara nyingi unaambiwa kwamba ubatizwe tena kwa maji mengi, kwa sababu sasa wewe ni mtu mzima, unajitambua. Ile zamani ulibatizwa ukiwa mtoto ukifata kama wazazi wako, sababu ukiangalia kwamba ni wazazi wako walikupeleka kukubatiza, lakini sasa hivi unakwenda mwenyewe kwa hiari. Na mara nyingi wanatumia huo ubatizo kwamba unapobatizwa ni kama vile unadidimizwa, unatubu dhambi zako, alafu ukishabatizwa mara nyingi unakuta kwamba unaombewa kujazwa na Roho Mtakatifu. Na kama ukiwa ni mtu ambaye umeshakuwa kanisani kwa muda mrefu, unapokuwa mara nyingi kwenye makanisa unakuta kuna watu wapo kabisa, baada ya kutoka tu kwenye ile bwawa la kubatiza, wako watu wanakuombewa kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wengi wakijazwa wakati huo huwa wananena kwa lugha. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu, makanisa hayo kama nilivyosema, yanakuwa yanaamini kwamba umejazwa unapokuwa umenena kwa lugha. Kwa hiyo ndio maana unakuchukua ubatizo wa mtu mzima kwamba wewe sasa mwenyewe unaamua kufata ile dhehebu au dini wewe mwenyewe, sio tena ule wa utoto udogo ambao unakuwa umefuata wazazi wako. Ndio maana kunakuwa mtu anabatizwa mara ya pili ili wewe mwenyewe ukate shauri kwa wewe mwenyewe kwa kuamua. Na mara nyingi huo ubatizo huwa wanaombea watu kujazwa na Roho Mtakatifu.
Amen. Asante sana, asante sana Messi na wale waliochangia mara ya kwanza. Mtumishi mwalimu wa siku ya leo, Mchungaji Mwakatumbula, najua swali lako, somo lako alikuwa katika ubatizo, lakini hebu tuangalie kisema kujazwa na Roho Mtakatifu katika hii dukuduku ambalo Mama Rita ameweza kulileta. Unapokumbuka swali pale, mtu ambaye kabatizwa na kabatizwa tena akiwa mtu mzima, hii kubatizwa na kubatizwa tena ni kwa sababu ya nini? Ni mnyemko Amefika katika huduma fulani, neno likapanda, wakaitwa kubatizwa, akasogea pale mbele, akaja akasogea tena siku nyingine, ama ni Roho Mtakatifu huyo anakuwa amemjaza akaanza kubatizwa? Na kama alikuwepo, kwa nini abatizwa tena mara ya pili wakati bado mtu mzima? Najaribu kukazia kidogo hapo. Karibu mwalimu.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni sana kwa kuchangia.
Amen.
Naona swali ni zuri sana na majibu yote yaliyotoka ni mazuri, na tunaongea maoni na mwalimu pia sio final, ni maoni tu. Lakini jambo la kwanza kuhusu ubatizo, hapo najaribu kuongelea ubatizo wa Roho Mtakatifu, sio ubatizo wa maji kabisa. Ubatizo wa maji ambayo makanisa tunabatizwa ni ubatizo wa Yohana, ndio ambao hapo anaongelea. Ubatizo ambao Paulo hapa anaongelea, ningependa kuweza kunalify vizuri. Anasema hivi, akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema ubatizo wa Yohana. Kwa ubatizo wa Yohana unajulikana ni ubatizo ule wa maji ambao hata Yesu alibatizwa. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba. Ule ubatizo wa maji tu ubatizo wa toba. Ndio maana Yohana alikuwa anasema njooni kwa ondoleo la dhambi, mtubu na kila kitu, akiwaambia watu wamwamini yeye atakaye nyuma yake. Haraka haraka. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana. Unasikia ubatizo wa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha. Kwa hiyo ubatizo huu wa Roho Mtakatifu ni ubatizo ambao unakuja baada ya kuwekewa mikono au kuombewa. Sasa inaweza ikatokea wakati wa kubatizwa pale pale, ubatizo huu wa Roho Mtakatifu pia nao ukatokea. Neno ubatizo wa Roho Mtakatifu unatumika tu, lakini katika sehemu mbalimbali kama pale kujazwa kwa Roho Mtakatifu, ni neno moja. So kwa mtu kubatizwa mara nyingi na akasema, je, labda ni shida yangu, mbona mimi sijajazwa Roho Mtakatifu, nimeenda hapa nilibatizwa na pale. Jambo la kwanza la kuweza kujua ni kwamba hii ni neema kwanza ya Mungu ambayo anamshukia mwanadamu, sio constant ya kwamba watajipanga watu 100 wote watajazwa Roho Mtakatifu. Hapana, inashuka kwa kila mtu kwa wakati wake na kiu tofauti, lakini pia inategemea pia na nguvu ya mahali hapo, kwa sababu mimi kama sijajazwa Roho Mtakatifu katika ujazo huo, sio rahisi zaidi kumwombea mtu mwingine ambaye ajazwe Roho Mtakatifu. Kwa inakuwa pia ni changamoto hapo kwa njia hiyo. Kwa maana yake sasa, unapoenda sema nijaribu hapa, nijaribu pale, nijaribu pale, pana tofauti kubwa kwanza ya uelewa tu ya kwamba huku kubatizwa kwa Roho Mtakatifu maana yake kwanza ni ile hali ya kuwekewa na kuamua kabisa natamani nijazwe Roho Mtakatifu. Lakini jambo la pili, watu wengi wanahisi hawajajazwa Roho Mtakatifu kwa sababu hawakunena. Sio kweli. Unaweza usinene na ukawa pia umejazwa Roho Mtakatifu. Kunena na ndio sitaki kuendelea sana somo lingine lijalo. Kwa hiyo kujazwa kwa Roho Mtakatifu ishara mojawapo ni hiyo. So it's very hard kuweza kujua kwamba nimejazwa au siku ile sikujazwa au ilikuwa hivi hivi. Kwa hiyo ina vitu vingi ambavyo vinategemea. Lakini na mimi kwa mfano kama ndo nayejaza watu Roho Mtakatifu, maisha yangu yakoje? Je, wale tunapokea kwanza kusema nilienda sehemu kubwa pale mahali pia palikuwa hapana nguvu ya Mungu, maisha yangu yalikuwa matakatifu, nilikuwa sio takatifu na nimeita na ni kanisa labda Kipentekoste au kanisa la Kiroma au kanisa lote tu lingine, lakini mimi maisha yangu yakoje? Kwa sababu kuna Waroman pia wengi tu wazuri ambao wamejazwa Roho Mtakatifu, tuko nao ni wale ambao wanafanya kazi nzuri ya injili sana na wanafanya kazi zote nzuri. Kwa hiyo na Waanglikana na Waluteri na kila mmoja. Kwa hiyo pia inategemea na huyo mtu pia vile vile. Lazima hii Roho Mtakatifu lazima pawepo na ukweli na truth na maisha ambayo yaliyonyooka, ili tukio litokee. Ni tukio la kiroho sana kuweza kutokea. Lakini huko nyuma, nitoe mfano, huko nyuma pia watu walikuwa wanajiandaa, wanafunga siku 10, siku ngapi, ili siku fulani kutokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Ilikuwa sio jambo ambalo linatokea tu kirahisi kama hivi. Ilikuwa ni jambo ambalo watu makanisa zamani yalikuwa anafunga na kuomba na kufanya nini ili siku tokee. Na yule mtu anaenda kujazwa naye anaambiwa omba ili siku fulani kutoka kwa ujazo wa Roho Mtakatifu, ombeni. Wote wanafunga. Ilikuwa sio jambo ambalo ni rahisi.
Na hata siku ya Pentekoste watu walikaa siku nyingi, karibu 120, siku 40 wakingojea hii siku. Kwa Mungu awabariki sana, asanteni sana. Amen.
Amen. Amen. Asante sana mwalimu kwa jibu lako hilo pamoja na wale ambao walitangulia kuchangia swali hili. Kwa sababu ya muda nitaweka nukta, lakini kabla tujaahirisha kipindi lazima nirudi pale Maryland, Nairobi ya Maryland kwa mamangu Marita. Baada ya kusikiza majibu haya mamangu Maryland, eh?
Siko Maryland, lakini siko Maryland.
Ehe.
Lakini nashukuru kwa majibu mahali makosa ilipatikania, mahali najua penye mtumishi ameongea vizuri kwa kiini.
Sawa.
Mahali nilipatishwa kwa jeshi la wokovu, walipatishwa na bendera na pia Bible. Na hapo hakuna mtu yoyote anakuombea, bila mumesoma tu kilasi mkimaliza, alafu ndio unaenda unasimamishwa, unapatishwa, unapee cheti zako. Sasa hapo hakuna mwenye atakufuatilia ama kuombea hapo, mupokee Roho Mtakatifu ama mtoka hapo kama mmesimama na imani, hakuna. Sasa unawachiliwa tu hivi, wewe mwenyewe sasa ni kujichunga. Hii ya pili hii nilitubu, nilienda kwa maji, nilitubu wiki mzima na sijapata hiyo kitu, lakini nashukuru kwa majibu yote. Mungu awabariki, sitaenda mingi.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana, asante sana Marita, katika hilo ulilosema kwa mwisho. Na basi kwa sababu ya muda nitaweka nukta kwa siku leo. Kumbuka ilikuwa ni part 1, part 2 itakuwa wiki ijayo Mungu akipenda. Ni washukuru wote ambao tuko katika kipindi, lakini kabla tujaagana na kabla sijamkaribisha mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Reverend Dr. Absalom Nasua kwa nasaha zake na vile vile kutuaisha kipindi kwa sala jioni, nikaribishe basi wenzetu Outreach Ministry. Najua wana declaration yao ya mwezi huu Alpha, mwezi huu Januari mwaka 2026. Mwakilishi wa Outreach, karibu.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Nashukuru kaka Jerry kwa huo ukaribisho mzuri kabisa kwa ajili ya outreach. Na wapendwa, kama unavyofahamu, mwezi huu tunaendelea kufanya declaration tukimwomba Mungu atupe mwongozo kwa mwaka huu 2026. Mungu atupatie mada, atuinulie walimu, atupe nguvu za kusimama ili kazi yake iweze kwenda mbele. Lakini pia ni maombi ambayo pia tunaunganisha kumwamini Mungu katika huduma zote za umoja. Kwa hiyo hapo ulipo, basi unmute mic yako ukapate kufanya declaration kwa sekunde chache. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunakuja mbele za uso wako tukikushukuru, tukisema asante tena Baba kwa neema uliyotupa kuweza kuona mwaka huu wa 2026. Basi Mungu tunakuendelea kukuamini juu ya mwaka huu. Naomba Roho wako Mtakatifu Bwana akapate kutupatia mada, akapate kutunulia walimu na kutupa nguvu Baba za kuweza kusimama kwa ajili ya kazi yako. Pia Mungu, maombi haya tunaachilia kwa huduma zote za umoja. Mungu, mwaka huu tukapate kuona kwa namna ambavyo hatuja kuona tena. Katika jina lako takatifu Mungu nakushukuru. Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen. Sasa mtumishi wa Mungu, mwenyekiti wetu wa ministry yetu ya Outreach, Mchungaji Mangesho, kwa kutuongoza katika declaration yetu ya mwezi huu wa kwanza. Naam, basi namkaribisha sasa rasmi mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua atatoa nasaha zake, na kama kuna tangazo and then atatuaishia kipindi kwa sala ya jioni. Tafadhali tumsikilize. Karibu Reverend Dr. Nasua.
Amen. Asante sana. Nichukue nafasi hii nishukuru dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai Mshana, wewe mwenyewe Jerry, Hilda Byabato-Curry, Jimmy Msemo na Alan kwa kazi kubwa nzuri na yenye utukufu mwingi mnaoifanya. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Amen.
Jambo la pili, nimshukuru sana Mchungaji Elia kwa kuleta fundisho muhimu sana la Roho Mtakatifu, fundisho ambalo kwa kweli tunapaswa kuendelea kusikiliza hiyo recording tena na tena na tena kutokana na mambo mengi mazuri ambayo Roho wa Mungu ameyaleta kupitia kwake. Mungu akubariki sana Mchungaji Elia.
Amen, amen, amen. Asante Bishop.
Lakini pia niwashukuru watu wote kabisa ambao wameweza kuwakaribisha watu, mnafuatilia mafundisho ya mkiwa wawili au watatu kwenye nyumba, mnafanya kazi nzuri.
Mungu awabariki sana wote wote waliofanya kazi ya kuwakaribisha watu na waliofanya kazi ya kukaa na watu kusikiliza mafundisho haya. Na mwisho,
Amen.
amen, asante sana. Mwisho niende kutoa baraka za mwisho kwa siku ya leo. Mungu wetu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema kwenye mwaka wa 2026, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa nasaha zako na kutayarisha kipindi kwa sala ya jioni. Dawati inachukua nafasi kumshukuru tena mtumishi wa Mungu Mchungaji Elia Mwakatumbula kutoka hapa Dallas, Texas, kwa kutuongoza vizuri kabisa katika sehemu ya kwanza ya vipande viwili ya somo hili la kunena kwa lugha versus kujazwa na Roho Mtakatifu. Panapo majaliwa tutakuwa naye tena basi wiki ijayo katika sehemu ya pili, itakuwa ni tarehe 22 huku Marekani, 23 East Africa, muda na wakati kama siku ya leo. Kipekee basi naomba nichukue nafasi hii kuwatambua baadhi ya watumishi ambao nimeona wakiwa pamoja nasi kwa siku ya leo. Umetoka kumsikia Dr. Nasua, lakini yupo kumsikia Mchungaji Mwasambungu, yupo vile Mwalimu Gladness Msemo kutoka pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Umemsikia Mchungaji Mangesho wa Oklahoma, lakini vile vile yuko Mwalimu Olivia Andrews kutoka New Jersey, Mwalimu Sofia Luoga wa Florida na Mwalimu Glory Shaw pale Arusha. Shukrani kwa wote ambao walipata nafasi kuuliza ama kuchangia maswali kwa siku ya leo. Mama Rita wa pale Maryland, Mchungaji Mangesho kutoka Oklahoma, Bibi Favor wa Oregon, Dada Messi wa Connecticut, na of course majibu yale kutoka mtumishi wa Mungu mkufunzi wetu wa siku ya leo Mchungaji Elia Mwakatumbula. Naam, basi kwa niaba ya dawati zima la Umoja Church Bible Study tunawashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunamwamini Mungu kwamba tukutane wiki ijayo muda na wakati kama leo katika kipindi cha sehemu ya pili. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili, dada Priska Mungai Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, Brother Jimmy Msemo pamoja na Allen Mphuru, naitwa Jerry Mkony. Tuwatakie wote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.